Mkeo mlipooana mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, alikuwa anazungumza namna gani? Kapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mazungumzo yake yamebadili ama yako vipi? Anazungumza na mmeo, pengine watu wanza wanaitana asali asali, lile neno asali likafika mahala halipo tena, ukawa unaitwa wewe na nino mama fula we.
Likawa chumvi. We.
Sasa hii we imetokana na nini? Chanzo cha hatutaki kutafuta sababu za kubadilisha mazungumzo. Na unapokosa kutafuta sababu za kubadilisha mazungumzo, utaanza kumchunguza mwenzako, manake bila shaka utamshuku. Manake utaanza mbona alikuwa anazungumza hivi? Ama mavazi, utapata mtu alikuwa anavalia vizuri, nadhifu, nguo za, lakini sasa amefika mahala amezitupa mbali, anavaa vijilongi vingi.
Ehe. Anajistiri.
Samahani, sina ubaya na longi dadangu.
Pengine pesa zimpungua nyumbani, sina hela tena za kwenda nunua nguo nzuri.
Si ndio? Lazima uangalie kama pesa zimepungua, sasa tutafanya namna gani? Maanake pesa zimepungua, tufanyeje? Maanake nisipotatua tatizo hili la pesa kupungua, basi mwenzangu atakwenda kutafuta. Ama mahaba, mapenzi yangu kwake yamekuwa namna gani? Ama heshima haipo. Vitu hivi vinakuwa ni kama mbiu, lakini watu hawatilii maanani. Ndio maanake sasa inafika mahala mke wangu namshuku sana, naanza kutafuta watu, bwana, mfuate fuatilieni, mchunguze chunguze. Lakini ni vema kabla hujatokea jambo baya, hebu angalia zile ishara ishara, rekebisha mapema.
Aida mbaya, ziba ukuta, ziba ufa, tajenga ukuta.
Usipoziba utajenga.
Kuna jumbe hapa.
Mwamkondo kidogo, Babu Wakasiaka, je, unakubaliana na huyu Walter mwenye anasema kama ni mume asichunguzwe, lakini mke achunguzwe?
Wajua bwana, nyinyi wote wahusika katika ile ndoa, ni wahusika, matatizo yapo, japo mna tofauti ya maumbile, lakini nyinyi ni wahusika. Kwa hivyo kuchunguza, anaweza akachunguza mtu yote, lakini kabla yote hayo bwana, ketini, angalieni dalili za mvua ni nini.
Za mvua ni mawingu.